Suratu Az-zumar imeteremka Maka. Sura hii ni ya Maka, yasemekana isipokuwa aya ya 52, 53 na 54, na aya zake ni 75. Imefunguliwa sura hii kwa kuisifu Qur'an, kisha kwa kuwataka watu wamsafie ibada Mwenyezi Mungu peke yake, na inawarudi wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana. Kisha aya zikaeleza uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika kuumba mbingu na ardhi na kumuumba mtu, na kwamba watu wakimkanya yeye basi yeye si mwenye kuwahitajia wao, na kwamba wakimshukuru yeye huwa radhi nao, na wala hawaridhii wakimkanusha. Na kadhalika sura hii imeeleza hulka ya binadamu katika hali mbili, yaani anapopatwa na shida humwomba Mola wake na akarejea kwake, na akimneemesha mara husahau yale aliyokuwa akiyaomba kabla yake. Kisha sura ikaunganisha mahusiano baina ya anayetahadhari na akhera na akataraji rehma ya Mola wake mlezi na wale wanaomwasi, na malipo aliyowaandalia hawa na wale kwa siku ya Kiyama. Kisha inawakumbusha neema za Mwenyezi Mungu kwa kuwateremshia maji, na kwamba yeye huihuisha ardhi baada ya kufa kwake na huotesha mimea ambayo inapitia viwango mbalimbali, na katika hayo yapo makumbusho kwa wenye akili. Kisha sura inarejea kusimulia habari ya Qur'ani na athari zake kwa wanaomwogopa Mola wao mlezi, na kwamba Mwenyezi Mungu kawapigia mifano ndani yake ili wazingatie. Hiyo ni Qur'an isiyo na pogo ili wamche Mungu. Kisha sura ikalinganisha baina ya mja mshirikina na mja mwenye kumtakasisha Mwenyezi Mungu kwa ibada, na kuwa hakika hawa wawili hawawi sawa, na kuwa hakika mauti ndiyo mwisho wa wote, na baadaye mbele ya Mola wao mlezi ndiyo watazozana. Kisha sura ikabainisha mwisho wa mwenye kumzulia uongo Mwenyezi Mungu na akaikadhibisha kweli, na mwisho wa wasemao kauli ya kweli wenye kusadiki walioteremshiwa. Na hakika hao washirikina ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, hapana shaka watasema Mwenyezi Mungu. Lakini nao juu ya hayo wanawaabudu wasiowalinda na madhara pindi Mwenyezi Mungu akitaka kuwadhuru, wala hawaizuii rehema ya Mwenyezi Mungu pindi akiwatakia rehema. Tena sura hii inathibitisha kwamba kitabu hichi kimeteremshwa kwa haki, basi mwenye kuongoka ni kwa maslaha ya nafsi yake, na mwenye kupotea dhambi zake ni juu ya nafsi yake, na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam si mwakilishi juu yao. Kisha sura inarejea kuwakumbusha kufa na kufufuliwa, na kwamba wale miungu ya kishirikina, yaani ya kipagani, waliowafuata badala ya Mwenyezi Mungu hawawafai kitu hata kuwaombea, kwani hakika uombezi wote uko kwa Mwenyezi Mungu. Na yalipokithiri maneno juu ya adhabu chungu walioandaliwa waasi na waharibifu, na labda haya ndiyo yaliyozipelekea nyoyo zao kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, amewafungulia mlango wa kutumai rehema yake kwa kusema, sema, enyi waja wangu waliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, hakika yeye ni msamehevu mwenye kurehemu. Na akawataka warejee kwake kabla haijawajia adhabu kwa ghafla na wao hawatambui. Na siku ya Kiyama utawaona wale waliomsingizia uongo Mwenyezi Mungu nyuso zao zimesawijika. Je, si katika jahanamu makazi ya wale wanaotakabar? Na wenye kumcha Mungu halitawagusa ovu na wala hawatahuzunika. Na sura ikahitimisha kwa kusimulia habari za siku ya mwisho tangu mwanzo wake litapopulizwa baragumu, wakapigwa bumbuazi waliopo mbinguni na kwenye ardhi, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewatakia, mpaka pale kila mwenye haki akaitwaa haki yake. Tena wakasukumwa watu wa motoni waende motoni, na watu wa peponi wakapelekwa huko. Nao hao waseme, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyetimiza ahadi yake na akawahukumia wote kwa haki. Na ikasemwa, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni za Mola mlezi wa viumbe vyote.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Teremsho wa kitabu hiki umetokana na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki, basi muabudu Mwenyezi Mungu ukimsafia dini yeye tu.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Hakika dini safi ni ya Mwenyezi Mungu tu. Na wale wanaowafanya wenginewe kuwa ni walinzi wakisema, sisi hatuwaabudu ila wapate kutujiongeza tu kumkaribia Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao katika wanaohitalifiana. Hakika Mwenyezi Mungu hamuongoi aliye mwongo kafiri.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Lao kuwa Mwenyezi Mungu angelitaka kuwa na mwana, basi bila shaka angeliteua amtakaye katika aliyowaumba. Subhanahu, ametakasika na hayo. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, mtenda atakalo.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Ameumba mbingu na ardhi kwa haki, hufunika usiku juu ya mchana na hufunika mchana juu ya usiku. Na amefanya jua na mwezi vitumike, kila kimojapo kinakwenda kwa kipindi kilichowekewa. Jueni mtanabai. Yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye kusamehe.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Amekuumbeni kutokana na nafsi moja, kisha akamfanya mwenziwe katika nafsi ile ile, na akakuleteeni wanyama wa mifugo jozi 8. Anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu umbo baada ya umbo katika viza vitatu. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, ufalme ni wake, hapana Mungu isipokuwa yeye. Basi nyinyi mnageuzwa wapi?
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور.
Mkikufuru basi Mwenyezi Mungu si mwenye haja nanyi, lakini hafurahii kufuru kwa waja wake. Na mkishukuru yeye hufurahika nanyi, wala mbebaji habebi mzigo mwingine. Kisha marejeo yenu ni kwa Mola wenu mlezi. Hapo atakwambieni mliokuwa mkiyafanya. Hakika yeye ni mwenye kuyajua vyema yaliyomo vifuani.
وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِن قَبْلُ وَجَعَلَ لِلَّهِ أَندَادًا لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِهِ. قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ قَلِيلًا إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ.
Na taabu inapomfikia mtu humwomba Mola wake mlezi, naye ameelekea kwake. Kisha akimpa neema kutoka kwake, kusahau yale aliyokuwa akimwitia zamani, na akamfanyia Mwenyezi Mungu washirika ili apoteze watu njia yake. Sema, starehe na ukafiri wako kwa muda mchache, kwani hakika wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni.
أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ. قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ.
Je, afanyaye ibada nyakati za usiku kwa kusujudu na kusimama, akitahadhari na akhera na akitaraji rehema za Mola wake mlezi? Sema, ati watakuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Hakika wanaokumbuka ni watu wenye akili.
قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُم بِغَيْرِ حِسَابٍ.
Sema, enyi waja wangu mlioamini, mcheni Mola wenu mlezi. Wale wafanyao wema katika dunia hii watapata wema, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kunjufu. Hakika wenye subra watapewa ujira wao bila hisabu.
قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ
Sema, hakika mimi nimeamrishwa nimwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia dini yeye tu,
وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ.
na nimeamrishwa niwe wa mwanzo wa Waislamu.
قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ.
Sema, hakika mimi ninaogopa adhabu ya siku kubwa nikimuasi Mola wangu mlezi.
قُلِ اللَّهَ أَعْبُدُ مُخْلِصًا لَهُ دِينِي فَاعْبُدُوا مَا شِئْتُم مِّن دُونِهِ. قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ.
Sema, Mwenyezi Mungu tu na muabudu kwa kumsafishia yeye tu dini yangu. Basi nyinyi abuduni mpendacho badala yake yeye. Sema, hakika waliohasirika ni wale waliojihasiri nafsi zao na hali zao siku ya Kiyama. Tambueni kuwa hiyo ndiyo hasara iliyo dhahir.
لَهُم مِّن فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِّنَ النَّارِ وَمِن تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Yatawekwa juu yao matabaka ya moto na chini yao matabaka. Kwa hayo Mwenyezi Mungu anawahofisha waja wake, enyi waja wangu, nicheni mimi.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Na wale wanaojiepusha na ibada potovu na wakarejea kwa Mwenyezi Mungu watapata bishara njema, basi wabashirie waja wangu
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
ambao husikiliza maneno wakafuata lililo bora yao. Hao ndio aliowaongoa Mwenyezi Mungu, na hao ndio wenye akili.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Je, yule mwenye kustahiki hukumu ya adhabu, je, wewe unaweza kumwokoa aliyomo katika moto?
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Lakini waliomcha Mola wao mlezi watapata ghorofa zilizojengwa juu ya ghorofa, chini yake hupita mito. Ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mbinguni, kisha akayapitisha kwenye chemchem katika ardhi, kisha kwa maji hayo akatoa mimea yenye rangi mbalimbali, kisha hunyauka ukaiona imekuwa kimanjano, na kisha huifanya mapepe. Bila shaka katika hayo upo ukumbusho kwa wenye akili.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Je, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfungulia kifua chake kwa Uislamu na akawa yuko kwenye nuru itokayo kwa Mola wake mlezi, basi ole wao wenye nyoyo ngumu zisiyomkumbuka Mwenyezi Mungu. Hao wamo katika upotofu wa dhahiri.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa, kitabu chenye kufanana na kukaririwa, husisimua kwacho ngozi za wenye kumhofu Mola wao mlezi, kisha ngozi zao na nyoyo zao hulainika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Huo ndiyo uongofu wa Mwenyezi Mungu, na kwa huo humwongoa amtakaye, Na ambaye ameachwa na Mwenyezi Mungu kupotea, basi hapana wa kumwongoa.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Je, atakayekuwa anapambana na uso wake na adhabu mbaya kabisa siku ya Kiyama, na wataambiwa wenye kudhulumu, onjeni hayo mliokuwa mkiyachuma.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Waliokuwa kabla yao walikadhibisha, na ikawajia adhabu kutoka pahala wasipopatambua.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Basi Mwenyezi Mungu akawaonjesha hizaya katika uhai wa duniani, na bila shaka adhabu ya akhera ni kubwa zaidi, laiti wangelijua.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Na bila shaka tumewapigia watu mifano ya kila namna katika hii Qur'an ili wapate kukumbuka.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'ani ya Kiarabu isiyo na upogo ili wamche Mungu.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu. Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao hawajui.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Kwa hakika wewe utakufa na wao watakufa.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Kisha bila shaka mtagombana siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu Mlezi.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Basi ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule aliyemsingizia uongo Mwenyezi Mungu na kuikanusha kweli mfikiapo? Je, siyo katika Jahannam makazi ya hao makafiri?
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Na aliyeileta kweli na akaithibitisha, hao ndio wacha Mungu.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Watapata watakachotaka kwa Mola wao Mlezi. Hayo ndiyo malipo ya watendao mema.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Ili Mwenyezi Mungu awafutie ukomo wa uovu walioufanya na awalipe ujira wao kwa mujibu wa ukomo wa wema waliokuwa wakiutenda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Je, Mwenyezi Mungu si wa kumtosheleza mja wake?
Na ati wanakutishia kwa hao wenginewe wasiokuwa yeye. Na aliyehukumiwa na Mwenyezi Mungu kupotea hana wa kumwongoa,
وَمَن يَهْدِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُّضِلٍّ أَلَيْسَ اللَّهُ بِعَزِيزٍ ذِي انتِقَامٍ.
na ambaye Mwenyezi Mungu anamuongoa hana wa kumpotoa. Je, Mwenyezi Mungu si mwenye nguvu anayeweza kulipiza?
وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ.
Na ukiwauliza ni nani aliyeziumba mbingu na ardhi, bila shaka watasema Mwenyezi Mungu. Sema, je, mnawaonaje wale wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa Mwenyezi Mungu akitaka kunidhuru, wao wanaweza kuniondolea dhara yake? Au akitaka kunirehemu, je, wao wanaweza kuzuia rehema yake? Sema, Mwenyezi Mungu ananitosheleza, kwake yeye wategemee wanaotegemea.
قُلْ يَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ.
Sema, enyi watu wangu, fanyeni mwezavyo, mimi pia nafanya, basi mtakujaona.
مَن يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ.
Ni nani itakayemfikia adhabu ya kumhizi na itakayemshukia adhabu ya daima?
إِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقِّ فَمَنِ اهْتَدَى فَلِنَفْسِهِ وَمَن ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ.
Hakika sisi tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya watu wote kwa haki. Basi mwenye kuongoka ni kwa nafsi yake, na mwenye kupotoka bila shaka amepotoka kwa hasara yake, na wewe si mlinzi juu yao.
اللَّهُ يَتَوَفَّى الْأَنفُسَ حِينَ مَوْتِهَا وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ فِي مَنَامِهَا فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتَ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
Mwenyezi Mungu huzipokea roho zinapokufa, na zile zisizokufa wakati wa kulala kwake huzishika zilizohukumiwa kufa, na huzirudisha nyingine mpaka ufike wakati uliowekwa. Hakika katika hayo bila shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiri.
أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ شُفَعَاءَ قُلْ أَوَلَوْ كَانُوا لَا يَمْلِكُونَ شَيْئًا وَلَا يَعْقِلُونَ.
Au ndio wanachukua waombezi badala ya Mwenyezi Mungu? Sema, ingawa hawana mamlaka juu ya kitu chochote wala hawatambui lolote.
قُل لِّلَّهِ الشَّفَاعَةُ جَمِيعًا لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ.
Sema, uombezi wote uko kwa Mwenyezi Mungu, ni wake yeye tu ufalme wa mbingu na ardhi, kisha mtarejeshwa kwake.
وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Na anapotajwa Mwenyezi Mungu peke yake, nyoyo za wasioiamini akhera huchafuka, na wanapotajwa wenginewe asiyekuwa yeye, basi wao hufurahi.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Sema, ewe Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, mjuzi wa yasiyoonekana na yanayoonekana, wewe utahukumu baina ya waja wako katika yaliyokuwa wakihitalifiana.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Na lau kuwa waliodhulumu wangelikuwa na vyote viliomo duniani na pamoja navyo vingine kama hivyo, bila shaka wangelivitoa kujikomboa katika adhabu mbaya hiyo siku ya Kiyama, na yatawadhihirikia kwa Mwenyezi Mungu wasiokuwa wakiyatarajia.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na utawadhihirikia ubaya walioyachuma, yatawazunguka waliokuwa wakiyafanyia mzaha.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na dhara inapomgusa mtu hutuomba, kisha tunapompa neema zitokazo kwetu husema, nimepewa haya kwa sababu ya elimu yangu. Sio, huo ni mtihani, lakini wengi wao hawajui.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Waliyasema haya waliokuwa kabla yao, lakini hayakuwafaa waliokuwa wakiyachuma.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Basi ukawasibu uovu wa walioyachuma, na wale waliodhulumu miongoni mwa hawa utawasibu uovu wa walioyachuma vile vile, nao si wenye kushinda.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Kwani wao hawajui kwamba Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye na akamkadiria? Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaoamini.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Sema, enyi waja wangu waliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Na rejeeni kwa Mola wenu mlezi na asilimuni kwake kabla ya kukujieni adhabu, kisha hapo hamtanusuriwa.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Na fuateni yaliyo bora kabisa katika yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu mlezi, kabla haijakujieni adhabu kwa ghafla na hali hamtambui.
أن تقول نفس يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Isije ikasema nafsi, ee majuto yangu kwa yale niliyopoteza upande wa Mwenyezi Mungu, na hakika nilikuwa miongoni mwa wanaofanya maskhara.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Au ikasema, ingelikuwa Mwenyezi Mungu ameniongoa, bila shaka ningelikuwa miongoni mwa wenye kumcha Mungu.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Au ikasema inapoona adhabu, lau kuwa ningelipata fursa nyingine, ningelikuwa miongoni mwa wafanya mema.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Wapi, bila shaka zilikujia ishara zangu, nawe ukazikadhibisha, na ukajivuna, na ukawa miongoni mwa makafiri.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Na siku ya Kiyama utawaona waliomsingizia uongo Mwenyezi Mungu nyuso zao zimesawijika. Je, si katika Jahannam makazi ya wanaotakabar?
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Na Mwenyezi Mungu atawaokoa wenye kujikinga kwa ajili ya kufuzu kwao. Hapana uovu utaowagusa wala hawatahuzunika.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, na yeye ndiye mlinzi juu ya kila kitu.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Yeye anazo funguo za mbingu na ardhi, na wale waliozikataa ishara za Mwenyezi Mungu hao ndio wenye kuhasiri.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Sema, je, mnaniamrisha ni muabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, enyi majahili?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Na kwa yakini yamefunuliwa kwako na kwa waliokuwa kabla yako. Bila shaka ukimshirikisha Mwenyezi Mungu amali zako zitaanguka na lazima utakuwa miongoni mwa wenye kuhasiri.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Bali muabudu Mwenyezi Mungu tu na uwe miongoni mwa wenye kushukuru.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Na wala hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama anavyostahiki kadiri yake, na siku ya Kiyama ardhi yote itakuwa mkononi mwake na mbingu zitakunjwa katika mkono wake wa kuume. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika na ametukuka na hayo wanayomshirikisha nayo.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Na litapulizwa baragumu wazimii waliomo mbinguni na waliomo katika ardhi, isipokuwa aliyemtaka Mwenyezi Mungu. Kisha litapulizwa mara nyingine, hapo watainuka wawe wanangojea.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Na ardhi itang'ara kwa nuru ya Mola wake mlezi, na kitabu kitawekwa, na wataletwa manabii na mashahidi, na patahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Na kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya, na yeye anayajua sana wanayoyatenda.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.